Habari mwanamichezo wa Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Langu jina naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Lakini pia nakuaga siko peke yangu, niko na
Alwatan Abdulaziz.
leo tutaenda kuangazia Vodacom Premier League, ligi kuu Tanzania bara, tukianza kwenda kudunda dunda kwenye viunga vya michezo. Jumapili iliyopita nafikiri tuliona Da Young Africans ikikipiga vizuri sana na Tanzania Prison na kuweza kupata sare ya bao 1-1. Lakini pia zilikuwepo timu nyingine zilizocheza na tuliweza kuenjoy na kufurahia pia. Ihefu ilimkazia Simba, japo Simba alitoka na bao 2-1. Na kukawa na mambo yanaendelea, mara watu wanabebwa na nini, lakini hayo yako kwenye michezo na timu zinapocheza lazima kuna ushindi, kuna kushindwa, kuna kudraw na kupata sare. Leo tukienda kuangazia moja kwa moja timu ambazo zitakipiga leo katika viunga tofauti tofauti. Tunakutana na Mtibwa Sugar akikipiga dhidi ya Simba Sport. Hawa ni mabingwa watetezi Tanzania bara. Lakini pia tunakutana na KMC dhidi ya Tanzania Prison, moja kati ya timu ambayo ilihenyesha Yanga kweli kweli, hadi mashabiki wa Yanga wanajua kitu ambacho kilitokea siku hiyo. Lakini pia tuna JKT dhidi ya timu mpya kabisa, ili naona ni ingizo jipya Vodacom VPL.
Yeah.
Ni JKT leo wanacheza na Dodoma Jiji FC.
Yes.
Hivi unahisi tathmini ya mchezo itakuwaje ikiwa Dodoma ndo kwanza wanaingia kwenye Vodacom Premier League mwaka 2020?
Ni gemu ambayo itatawala sana na ufundi, lakini ni gemu ambayo itatawala sana na tension kubwa kwa mashabiki, kwa wachezaji pamoja na kwa benchi la ufundi, kwa maana timu zinavyoingia ligi kuu zinataka kuonyesha nini wanacho, wametoka na kitu gani katika ligi daraja la kwanza na wanakuja na kitu gani. Kwa hiyo watahitaji kuprove wrong wale watu ambao wanasema kwamba ligi daraja la kwanza ni ligi ya kitoto, na tunaangalia hata historia inatuambia huko nyuma kwamba timu ambazo zinapanda ligi kuu Tanzania bara ni mara chache sana kushuka kwa miaka miwili. Tunaangalia Biashara United wamepanda, sasa hivi tunaangalia wapo katika level nzuri. Msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 9 kama sio 8 kama sikosei. Tunaiona Namungo inafanya vizuri, kwa Dodoma Jiji sio timu ya kuibeza kama tunavyodhani.
Bana, leo pia tutaenda kuangazia kuhusu uzinduzi wa jezi za Da Young Africans jana bwana, siku ya Ijumaa Da Young Africans kwa siku nyingi kidogo tangu ligi imeanza tangu Jumapili ijayo, wananchi hawakupata jezi mpya kwa sababu maybe za kitechnical zile, watu wanataka jezi kali, ikaona isiwe kurupu kurupu, watu wakurupushe jezi ambazo mashabiki wa Da Young Africans hawatazifurahia. Lakini siku ya jana wananchi wamepata furaha bwana. Kama unavyoona pale, kabla ya press kwanza wananchi wameshajaa. Wanataka kuona jezi zetu bwana, jezi vipi hizi?
Yeah, yes.
Mnachelewesha bwana game Jumapili, tunafanyaje tukiwa hatuna jezi? Na tulitegemea kwamba jezi za Simba zilikuwa zishatoka.
Yes.
Yamesema mambo mengi, matambala ya deki na nini na nini.
Yeah.
Unajua mambo ya wanachama hawa, utani wa jadi unazidi kupamba moto.
Watani, watani.
Nadhani Abdulaziz hilo unaelewa. Tukitegemea hata Da Young Africans nao wakitoa jezi zao pia kutakuwa na makosa, watu watajaribu ku show difference, kukosoa.
Kukosoa, yeah.
Wewe jezi kwanza umezionaje?
Kwanza niwapongeze sana Dar es Salaam Yanga Africans kwa kutoa jezi zenye ubora sana kama za msimu uliopita. Tukiangalia mwaka jana msimu uliopita tuliona jezi za Yanga zilikuwa nzuri sana kuliko hata jezi za Simba. Kiukweli, kwa sababu ukifungua jezi ya Yanga unakuta kuna quality kabisa, na maana kuna material meupe yanaonekana, jezi ngumu, jezi ambayo ukivuta sio rahisi kuchanika. Lakini jezi ya Simba tuliona ilikuwa bora, jezi bora, moja kati ya jezi bora Tanzania, lakini haikuwa na ubora kama jezi za Yanga. Ningeshangaa sana kuona GSM wakishirikiana pamoja na Yanga kutoa jezi mbovu msimu huu, kwa sababu msimu uliopita Yanga ilikuwa na jezi bora sana, tunakubaliana hilo na limeweza kujadiliwa katika mitandao ya kijamii, kujadiliwa na wachambuzi mbalimbali, wamekubaliana hilo. Lakini pia jezi za Yanga za msimu huu bwana, wamejitahidi sana. Lakini kuna vitu ambavyo watu hawavijui kuhusiana na jezi za Yanga. Yanga anapata 13,000 katika 35,000 ama 30,000 ambayo jezi moja inauzwa.
Data hizo umezitoa wapi Abdulaziz?
Ni data ambazo zipo, na vinajulikana kwa sababu GSM ndo anawekeza pale Yanga sasa hivi. Kwa hiyo na jezi za Yanga huwa zina matoleo mawili kwa maana grade A na grade B. Grade A ndio ile original kabisa inauzwa 35,000. Kwa hiyo kuna ile 35,000 Yanga anakuja kupata shilingi 13,000 na ile 30,000 Yanga pia anakuja kupata shilingi 13,000. Kwa maana hiyo basi Yanga akiuza jezi 100,000 anapata milioni 130. Hizo ni jezi 100,000. Tanzania tupo watu milioni 50. Ni mashabiki wangapi wa Dar es Salaam Yanga Africans? Ni wangapi wana kadi ya wanachama pale Dar es Salaam Yanga Africans? Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba ni millions of money ambazo zinapatikana pale Dar es Salaam Yanga Africans.
Tuje kwa sportman wa Simba Haji Sunday Manara. Bwana, jana baada ya Young Africans kutoa jezi, alikuja bwana akatoa ya kwake.
Yeah.
Haji Manara anasema ramani vipi hizo?
Yes.
Imekuwaje tena ramani kwenye jezi?
Ndio kwenye jezi.
Iko vipi hiyo?
Ile ni ramani ya Afrika. Ipo maeneo haya katika jezi mpya ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini watu wamezidi kuichambua sana. Unakumbuka msimu huu ligi ya Uingereza EPL timu zake zimetoa jezi tofauti tofauti. Tukiangalia jezi ya pundamilia ya Manchester United, tukiangalia jezi za Manchester City, ni jezi ambazo wanazibeza watu, wanaona kama jezi za ajabu ajabu. Msimu huu bwana umekuwa hivyo, watu wanaweka sana decoration kwenye jezi, lakini walilibeza sana swala la Dar es Salaam Young Africans kuweka ramani, wakisema bwana hizo ni ramani za nini kwenye jezi, lakini watu wakaja wakachambua. Dismas Ten aliyewahi kuwa ofisa habari pale Dar es Salaam Young Africans akaja kusema bwana GSM logo yao ni bara la Afrika, ina ramani ya Afrika. Dar es Salaam Young Africans kwenye logo yao kuna ramani ya Afrika.
Kuna ramani pia.
Hivyo jina tu ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa nini ramani ya Afrika isiweze kukaa kumaanisha kwamba wao ni Waafrika? Sio kitu kibaya wala sio kitu cha kubeza. Ni moja tu kati ya ubunifu. Usikute hata Simba siku moja wakaweka kitu ambacho wanahisi kinaweza kukaa, hata logo ya mnyama pale inaweza kukaa, picha ya Simba inaweza kukaa. Hakatazwi mtu. Ni jambo zuri na creativity ambayo imefanywa na designer wa design jezi ya Yanga.
Utani wa kimichezo, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga jana tulizungumza nao katika uzinduzi wa jezi, wanakwambia Tanzania Prison ni mmoja kati ya timu ambayo ilikuwa inaomba gemu iishe na kwa kile kiputa ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah.
Sasa tuende moja kwa moja tukaangazie bwana, kuna ujumbe ambao Simba Sport Club wameutuma dhidi ya mashabiki wa Young Africans. Ni mashabiki wanatunishana misuli.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wewe vipi bwana wewe? Unaniweza bwana wewe? Mimi nikupiga mara mbili bwana wewe.
Ndio.
Unasemaje?
Ujumbe wa washabiki, unajua hizi timu mbili huwa zina kawaida ya kutaniana. Utani wa jadi ni utani wa jadi ambao endelevu.
Tano wa jadi.
Tunaangalia Haji Manara anavyowatania utani mkubwa sana Dar es Salaam Young Africans kiasi kwamba watu wanalia, watu wanatamani Manara haondoke, lakini pia kuna kipindi watu walikuwa wanatamani Jerimuro aendelee kuwatania Simba kwa maana alikuwa waendelee kutania, lakini hata utani pia anaofanya Antonio Nugaz, Hassan Bumbuli, Dismas Ten kwa washabiki wa Yanga, kwa washabiki wa Simba kumradhi.
Ili waendelea kutunishana misuli.
Lakini mashabiki wa Simba bwana wamewatumia ujumbe maforward ama wachezaji nguli kabisa pale Dar es Salaam Young Africans, Carlinhos, Kisinda pamoja na Sapong. Kwa nini wamewataja wachezaji watatu? Kwanza ni wachezaji ambao tishio sasa hivi, wachezaji ambao wanaogopwa. Ukitajiwa wachezaji ambao wanafanya vizuri pale Yanga, wachezaji ambao wameteka attention ya mashabiki, huwezi kumwacha Sapong, the goal machine. Angalia performance yake, goli 2 ndani ya mechi 2. Ukiangalia hata historia ya Michael Sapong ni historia nzuri sana. Kacheza Rayon Sports kule Rwanda, ameshinda magoli 16. Unaona mchezaji gani ambaye anaweza kuweka rekodi yake? Pia ni mchezaji ambaye tunaweza tukamsoma katika ile list ya scoreboard, ile list ya top scorers, basi huwezi kumkosa. Na hata ambao tumezoea kuwaona katika list ya wafungaji bora, tukiangalia Meddie Kagere wa Simba amechukua mara 2 mfululizo. Kwa hiyo tukimchukua Sapong na Kagere kiasi hichi ambacho kidogo benchi linakuwa limemzoea kutokana na John Raphael Bocco kupata namba pale Simba, huenda basi Michael Sapong akasumbua sana na tukamuona sana kuliko hata Kagere msimu, kwa sababu Michael Sapong ni mmoja kati ya maforward ambao wana kila kitu, the goal machine. Angalia mwili wake, angalia umri wake, ni kijana mdogo sana.
Mwenye miaka 24, afu wanakuja kucompete na watu ambao tayari wana umri mkubwa kidogo. Kwa hiyo Yanga wana faida kubwa sana kwa sababu kumpata tu mchezaji mdogo ambaye anafanya vizuri ni kitu kizuri. Kwa hiyo akikaa naye wanaweza wakafanikiwa. Ujumbe ambao wamewatumia mashabiki ni kwamba nyinyi si mna Sapong, nyinyi si mna Carlinhos, nyinyi si mna Tuisila Kisinda, sisi tunaye Konde Boy, sisi tunaye Joseph Alfo.
Luis Jose Miquissone huyu mtoto kutoka Mozambique.
Yes.
Na unafikiri Luis Miquissone alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya Simba acheze mechi mbili tu msimu uliopita. Nani wapi Champions League.
Champions League. Yes.
Na ukaona kijana mzuri bana, wakaamua kumchukua.
Yeah.
Tathmini ya Luis Jose Miquissone ndani ya Simba na dhidi ya TK Master unaionaje?
Ni ngumu sana kutabiri utabiri ujao kwa maana ya performance itakuwaje ya Tuisila Kisinda na performance itakuwaje ya Luis Miquissone, lakini huwa historia zinaongea sana Kendrick. Historia huwa zinaandikwa lakini zinaishi sana. Tumwangalie Luis Jose Miquissone, mchezaji mdogo sana mwenye miaka 25 tu, ambaye pia Tuisila Kisinda naye ni mchezaji mdogo sana. Kwa hiyo tunaangalia wapinzani watani wa jadi wamejikita zaidi katika kukuza vijana ambao watakuja kuwasaidia miaka mitatu, miaka minne mbele. Luis Miquissone ni mchezaji ambaye sio wa kubezwa. Ukimtaja Luis Miquissone sio ni kubezwa. Mamelodi Sundowns walikuwepo, wamemchukua lakini wakaja wakamuuza kwa mkopo UD Songo, ambao UD Songo akamfunga Simba kama ulivyosema, ilimsababisha Simba acheze mechi mbili. Kwa hiyo ukiangalia performance ya Luis Miquissone, amecheza timu ya taifa mara nyingi, umeona? Kiwango chake tu, kaja Tanzania bara, kaja akacheza mechi chache, lakini angalia magoli ambayo amefunga. Sio kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji wa kumbeza, tunaona kitu ambacho anakiofa Yanga. Tuisila Kisinda ujio wake tu TK Master unawasaulisha Yanga kuhusu wachezaji wengine waliokuwepo nyuma, Mrisho Alfan Ngasa, Anko Enjoy Soka, kina Bernard Morrison.
TK kina Bernard Morrison.
Sasa hivi atuongelei hao, tunamwongelea Tuisila Kisinda. Ni wachezaji wazuri sana ambao Simba na Yanga wanajivunia. Ila ujumbe wa mashabiki wa Simba kwa mashabiki wa Yanga ni kama tishio, lakini ikikutana Simba na Yanga tunaweza tukapata dabi moja nzuri sana ya mwaka huu au mwaka huu.
Itakuwa tarehe 18 hiyo.
Yeah.
Tuizungumzie kidogo mabingwa watetezi Simba Sport Clubs, moja kati ya club pia yenye mashabiki wengi Tanzania.
Ndio.
Inafanya vizuri pia, nzuri, hakuna mtu ambaye anaibeza Simba. Simba ni miongoni mwa timu nzuri sana Afrika, inashika kama nafasi ya 10 hivi
Yeah. Yeah. Katika top 20, yeah, ipo top 20, yeah, sio ya 10, ni kama 16 hivi.
katika top 20 za timu za Afrika 16 hivi, sio mbaya, bado hapo. Da Young Africans hapo inakaa wapi?
Da Young Africans haipo kwenye top 20, lakini kuanzia namba 30 mpaka kule 50 ndio ipo. Sikumbuki vizuri kwa siwezi kutaja namba sahihi kwa sababu niangalia top 20, top 30. Dar es Salaam Young Africans haipo kwenye list ya vilabu bora Afrika.
Tunaionaje Simba kuelekea Champions League?
Ni Simba ambayo imejiandaa kimikakati, benchi la ufundi, nidhamu na masuala ya kiuchumi. Simba inalipa vizuri sana wachezaji wake.
Kuna migogoro sasa hivi Simba Sport Clubs inaendelea kuhusiana na Mo Dewji kuinvest bilioni 20.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya wanachama wa Simba Sport Clubs kama kina Hamis Kigwangalla anasema na kuna kitu pale kinaendelea ni janja janja hivi. Uhisi hiyo inaweza ikawa tatizo kweli Simba kuelekea Champions League?
Kuhusiana na tatizo ni kweli mikakati inaweza ikasababisha performance ya kiwanjani kupungua, lakini Simba ni timu ambayo imeendelea sasa hivi. Tunaangalia technical bench ni kubwa, lakini kuna mapsychologist ambao wapo tayari kuwashape wachezaji, nini kinaendelea kwenye management na nini kinaendelea uwanjani. Wachezaji na mashabiki wanahitaji kitu kimoja tu, matokeo mazuri. Hivyo sidhani kama itawaathiri sana, kwa sababu mishahara inaingia. Masuala ya management ni kitu kidogo. Mo Dewji amepitia mambo mengi sana, amepitia mitihani mikubwa sana. Kwa kumtoa Mo Dewji pale sio kitu rahisi, kwa sababu pia tunaona historia yake, amepitia mambo mengi sana, tukio la kutekwa, lakini bado akastick na Simba. Ukiachana na uwekezaji tu, Mo Dewji ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo ina maana hata akijitoa bado Simba itafaidika na bado Simba itafaidika na Mo Dewji.
Kuna mchango wake ambao
Kwa hiyo sidhani kama itaathiri sana katika Champions League.
bana, salamu za mashabiki wa Simba Sport Clubs kwenda kwa mashabiki wa Da Young Africans. Ni kututunishiana misuli hivi kwamba wewe una Jose Luis Miquissone, mimi nina TK Master, lakini wewe una Sapong, mimi nina Chris Mugalu, lakini pia mimi nina Meddie Kagere, mtu hatari anayeweza nyavu mara 22 kwa msimu.
Yeah.
Mara 22.
Ndio.
Lakini pia wewe una Bernard Morrison.
Well,
Bwana, hayo ilikuwa ni tathmini ya leo kuhusiana na uzinduzi wa jezi za Da Young Africans, lakini pia timu ambazo zitakipiga leo katika viwanja tofauti tofauti kwenye ligi yetu pendwa kabisa Vodacom Premier League, Ligi Tanzania Bara, moja kati ya ligi zinazopendwa sana na zinazotazamwa na mashabiki wengi. Langu jina naitwa Kendi Kalisa, King of the Vice Magic Attraction. Sikuwa peke yangu, niko na
Alwatan Abdulaziz.
DX Cross.